Ulimsikia jana Rais Uhuru Kenyatta akizungumza na ukamwona pia, ukamwona Mombasa.
Na nilimuona pia. Kabisa.
Jamani, rais jana alikuwa anaongea, aliongea na hisia zake, na nikapata msemo ambao alitupa.
Msemo gani?
Alitranslate msemo kutoka kwa Kikuyu, akasema kuna msemo kwa jamii ya Wakikuyu unaosema kwamba ushanga, unaosema matusi ndo ushanga wa kiongozi. Matusi ndo ushanga wa kiongozi. Kwa hiyo kama we ni kiongozi na unatusiwa mara tena na tena, jua kwamba unafanya kazi nzuri na kwamba sasa wanakuvisha ushanga.
Kwa hivyo kwa siasa hakuna matusi, ni ushanga. Is in short, yeah. So sisi ndio huwa tunakaa chibure ati wametukana rais, wametukana Ruto, wametukana Raila. Ndio ushanga amevishwa, sio?
Amesema matusi ndo ushanga wa viongozi.
Ushamba ama ushanga?
Ushanga, ushanga.
Oh. Unajua naweza kuwa nasema ni ushanga kumbe ni ushamba.
Ushanga.
Kwamba wakati unatukanwa
Kama wewe ni kiongozi unavishwa ushanga. Kwa hiyo matusi yanapokuwa mengi, shanga zako nyingi.
na yeye utukana watu pia. Unye.
Ushawahi kumsikia?
No, nauliza.
Hata mimi nauliza. Pia mimi ninauliza.
Yeye utukana watu. Unajua pia na yeye kama wewe utukana watu inamaanisha pia uwavalishe ushanga.
Oh, kwa hiyo kila mtu.
So anyway.
Kwa viongozi wote wanavishana tu shanga.
Yeah, so Wakenya mmesikia hiyo ndio game yao.
Tafadhali.
Ukiona wanatukana na nanga ni ushanga wanavishana wanasema. But ingine
Anasema kama wewe ni kiongozi na hakuna unachokifanya hautatusiwa. Lakini you must be doing something good ndo watu wakereke wakutusi.
Nikuulize, hii Kenya kiongozi yupi utukanwa sana sana?
Kiongozi yupi hutukanwa sana?
Yes, kwa saa hii.
Kwa sasa hivi.
Hata kujifanya.
No, I'm trying to think because viongozi wanatusiana sana.
What are you thinking and you know?
Ni nani?
Wacha ati you are thinking.
Nisaidie kujua ni yupi?
Toka sikusai.
Hebu nisaidie, ni yupi?
Sijui hata mimi. Assume it's an exam.
Niambie.
Kiongozi yupi utukanwa sana Kenya hii?
Kwa sasa.
Kwa saa hii, kwani naongea kesho? Saa hii as we are talking.
Hebu nisaidie.
Unajua hata nitakutukana nikuvishe ushanga. Ama yetu si ya siasa. Anyway, so Rais Uhuru Kenyatta anasema kwamba ukiwa kiongozi zoea matusi. Kweli?
Unapotusiwa ndo unavishwa shanga. Kadri unavyotusiwa mara nyingi unavishwa shanga nyingi.
So wacha nikupatie we ni mtu wa 844. Kati ya Ruto na Raila, nani utukanwa sana? Kwa saa hii.
Kati ya Ruto.
Nimekupea multiple choice ujaribu kuhepa.
No, I'm just trying to think.
Nitakuvisha ushanga. Kati ya Ruto na Raila kwa saa hii, nani anatukanwa sana?
Kati ya Ruto na Raila. Anayetusiwa sana ni nani?
Sana, yes.
Kwa unamaanisha anayevishwa shanga nyingi ni nani?
Sasa si ungejibu kwanza ndio nikwambie.
Ni nani basi nisaidie? Nani anavishwa shanga nyingi?
Team Police wanacheza lini?
Ijumaa.
Bas, acha tu. Unajua tumetoka kwa hiyo story, nimewacha. Nimewacha.
Okay, msikilizaji wetu andikie kwa 22106 na pia kwa Twitter hashtag ni JamboKenya. Ate ameuliza na ametupa multiple choices. Eti kati ya kiongozi ambaye ni deputy president wa taifa letu, naibu rais William Ruto, na kiongozi wa chama cha ODM, the Right Honorable Raila Amolo Odinga, nani anayetusiwa sana? Loosely translated by Rais Uhuru Kenyatta, nani anayevishwa shanga nyingi sana? Manake ni kiongozi. Hebu tuandikie tujue kati ya Ruto na Raila.
So umehepa ukaamua uulize wa Kenya.
Ni nani anayevishwa sana? Wacha msikilizaji atujibu.
Mimi nakuuliza wewe tena unaulizana. Hiyo unataka kusaidiwa mtihani.
Mimi bado sina matusi mita. Bado sina matusi mita penye nipo. Unakumbuka
Tuendelee. Acha nakumbuka nini.
nani anayetusiwa sana? Hebu tuambie tujue nani anavishwa shanga nyingi.